Na tukisalia hapo hapo Ukraine, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea mjini New York, huku viongozi wa dunia wakitoa mwito juhudi zaidi za haraka zifanyike kushughulikia ukosefu wa upatikanaji wa chakula, wakati hofu ikiongezeka juu ya mvutano mbaya mwaka ujao kutokana na vita hivyo vya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekosoa vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kutoa wito wa ushirikiano zaidi ili kudumisha utaratibu wa dunia wa utawala. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Akizungumza katika kikao cha jana cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameutaja uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kama kitendo cha ubeberu. Amesema hakuna uhalali wowote wa vita vya Urusi kuivamia Ukraine na Putin anaendesha vita kwa lengo moja tu la kutaka kuiteka Ukraine. Scholz ametoa mwito kwa nchi wanachama zisiegemee upande wowote katika vita hivyo, huku akigusia suala la silaha za nyuklia inazomiliki Urusi. Kansela huyo wa Ujerumani amesisitiza juu ya umuhimu wa kuuendeleza na kuulinda mfumo wa dunia wa kiutawala unaojikita katika msingi wa sheria.
Die Rückkehr des Imperialismus ist nicht nur ein
Kurejea kwa ubeberu sio tu janga kwa Ulaya, bali pia kwa mfumo wetu wa kimataifa wa amani ambao ni kinyume cha ubeberu na ukoloni mamboleo. Pamoja na washirika wetu duniani kote, tumewekea vikwazo vikali vya kiuchumi uongozi na uchumi wa Urusi, na hivi ndivyo tunavyotizama ahadi ambayo kila nchi ilitoa wakati wa kujiunga na Umoja wa Mataifa, kuunganisha nguvu ili kudumisha amani na usalama wa kimataifa.
und die internationale Sicherheit zu wahren.
Akizungumza kwa mara ya kwanza katika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mazungumzo ya kuutanzua mgogoro wa vita yatafanikiwa tu ikiwa uhuru wa Ukraine utaheshimiwa, maeneo yake kukombolewa na usalama wake kulindwa. Macron pia amesema Urusi inatakiwa kufahamu kwamba haiwezi kulazimisha inachokitaka kutumia nguvu za kijeshi hata kama itaziunganisha na kura za maoni katika maeneo yaliyoshambuliwa kwa mabomu na ambayo sasa inayakalia. Kwa upande wake, Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan amesema kwa watu wengi duniani ukweli unaoendelea kukua ni kuhusu baa la njaa. Amesisitiza kuwa nchi zinazoendelea ndizo zilizoathiriwa zaidi na kuhoji ikiwa huu ndio mustakabali tunaotaka kuviachia vizazi vijavyo. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Senegal Macky Sall amesema tangu mkutano wa mwisho wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, dunia imegeuka kuwa hatari zaidi na kutotabirika, huku ikikabiliwa na athari za ongezeko la joto, changamoto za kiusalama na vita nchini Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden atauhutubia mkutano huo hivi leo, ambapo anatarajiwa kutangaza msaada mpya kwa Ukraine.